Karibu kwenye maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Tathmini kwa hoja 11 nafasi ya wenye pesa katika kuendeleza tamaa na ubinafsi katika nchi ya Matuo. Tathmini kwa hoja 11 nafasi ya wenye pesa katika kuendeleza tamaa na ubinafsi katika nchi ya Matuo. Gharama ni 14. Mtemi Lesulia anajawa na tamaa ya uongozi, yuko tayari kuwadhulumu au hata kuwaua wapinzani wake kutokana na tamaa ya uongozi wa nchi. Anamteka nyara Lonare asiweze kuwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu anapohisi kwamba huenda akamshinda na kuwa mtemi. Hiyo ni tamaa na ubinafsi ambayo ilimshika Mtemi Lesulia. Alipoona kwamba Lonare anaweza kumshinda katika uchaguzi, kwa tamaa hiyo yake ya uongozi alimteka nyara akiwa na lengo la kufanya asiwe katika kinyang'anyiro. Aidha, akiwa na wakwasi wake huyu mtemi kama vile Sagilu na Mbwashu wanahujumu pato la nchi kutokana na tamaa ya kujilimbikizia mali. Ubinafsi wa Mtemi Lesulia unaonekana pale anapomiliki rasilimali za serikali hasa kupitia kwa unyakuzi unaoendelezwa na mkewe Nanzia. Kumbuka Nanzia alikuwa amenyakua mali ya serikali mingi ikiwemo mfano unaotolewa kwa kuwa mfano unaotolewa wa Mchwa na Kichunguu unaonyesha pia ubinafsi wa mtemi kutokana na kufaidi jasho la wengine. Nanzia anaonyesha tamaa na ubinafsi pale anapojaribu kubinafsisha jumba la Skyline Mall ambalo ni mali ya serikali na ardhi ya Matango kwa kushirikiana na mafisadi wengine kama Mbwashu. Nanzia baada ya kufukuza mrowezi au mkoloni aliyekuwa anamiliki ili nyumba, Nanzia alibadilisha jina la hiyo nyumba akaita Skyline Mall. Hili isijulikana kwamba ilikuwa ni nyumba ya serikali, akataka kulimiliki. Hiyo ni tamaa na ubinafsi. Sagilu anaendeleza maudhui ya tamaa na ubinafsi pale tamaa yake, utashi wake wa pesa unapomfanya kumhodhi bidhaa kama vile ngano ili kuiuza kwa bei ya juu. Tamaa hiyo hiyo inamfanya hata kuhatarisha maisha ya watoto nchini Matuo anapoagiza maziwa yenye sumu kutoka ughaibuni. Ubinafsi wake unamfanya kuwazuia wengine wasimpiku kibiashara. Huo ni ubinafsi. Kumbuka mitego yote aliyotuma Sihaba kumwekea Lonare katika biashara yake ya uchukuzi. Hiyo ilikuwa ni, huu ni ubinafsi kwa sababu hakutaka kushindwa katika biashara. Kwa hivyo ni ubinafsi Sagilu aliyokuwa nao. Tamaa ya uongozi na mali inamwingisha Sagilu katika urafiki na mtemi ili kutosheleza maslahi yake kibinafsi. Tunaambiwa kwamba maduka ya Sagilu yalikuwa yametapakaa, yamesagaa mjini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa na maduka mengi katika mji mkuu wa Matuo. Hivyo huo ni tamaa na ubinafsi. Ubinafsi pia unamfanya Sagilu kumtumia Mrima ili kujinufaisha kisiasa kutokana na tamaa ya uongozi. Kumbuka kwamba Sagilu alikuwa anamuhonga Mrima amfanyie kampeni, aende kinyume na Mwamba ambayo walikuwa wanashindana naye Sagilu pale katika Matuo. Sagilu aliandamwa na pia na tamaa za kimwili. Anawabadilisha wanawake kama jinsi alivyokuwa anabadilisha gari zake, hadi akaitwa Dudumizi kutokana na Kuvizia na kuwachukua wake wa wengine. Kumbuke kwamba alimchukua mpenzi wa mtoto wake ambaye ni Mashauri Cheia, akamfanya mpenzi wake. Hiyo ni tamaa ya hali ya juu. Baba anamchukua mpenzi wa mwanawe kwenda kula uroda naye. Ukumbuke hiyo ni tamaa na ubinafsi wa hali ya juu. Kupitia kwa Sagilu pia tunamuona akiendeleza ubinafsi kwa jinsi anavyomtumia Sihaba, sio tu kama kimada wake, bali pia kutosheleza utashi wake wa kumiliki mali na biashara. Sagilu anamtumia Sihaba sio tu kama kimada wake, bali pia kuwanyanyasa wapinzani wake wa kibiashara. Anaendeleza maudhui ya tamaa anapomnyemelea Mangwasha tangu pale alipokuwa msichana hadi baada ya kuolewa na Mrima ili kutosheleza uchu wake. Huyo ni Sagilu na tamaa zake. Tamaa ya Sagilu pia inamfanya hata kuzaa na mke wa Mtemi. Mtemi alikuwa ni rafiki wa dhati wa Sagilu wa kiti cha kwanza, lakini huyu Sagilu ana tamaa kwamba hata anazaa na mpenzi au na bibi ya rafiki yake wa kiti cha kwanza. Tamaa ya hali ya juu. Lesulia kutokana na udhaifu aliyodhihirisha kutoka katika ndoa yake, anatumiwa pia na Mtemi kama kikaragosi ili kuwanyanyasa watu wa Matango huku akitumaini kufaidika kibinafsi. Mrima pia anaendeleza maudhui ya tamaa na ubinafsi pale ambapo tamaa ya pesa inamtosa katika tabia potofu. Anadanganywa na Sagilu huku akipewa pesa hadi kuiterekeza jamaa yake na familia yake. Ubinafsi wa kuyajali maslahi yake pekee unamfanya kukaidi masharti ya ndoa na uwajibikaji. Ubinafsi wa Mafamba unamfanya kuhujumu sheria za nchi kwa kutetea ufisadi serikalini. Ubinafsi pia unamfanya kudanganya kuwa vyeti vya kumiliki ardhi ya wenyeji wa Matango vilikuwa ghushi, na sisi tunafahamu kwamba vyeti vile havikuwa ghushi. Wao ndio walienda wakatengeneza vyeti ghushi wakaleta kotini, na kwamba serikali ilitaka kujenga soko katika mtaa wa Matango, na tunafahamu kwamba serikali haikuwa na mpango wa kujenga soko katika ardhi ya Matango, ila ilikuwa imilikiwe na Mbwashu ambaye ni rafiki wa karibu wa kiti cha kwanza wa Mtemi Lesulia. Kwa hivyo tunamuona akiwa na ubinafsi na tamaa. Mafamba alikuwa ni wakili wa serikali. Tamaa ya pesa inamfanya Sihaba kujiingiza katika biashara ya ulanguzi wa watoto wa kike. Usuhuba wake na Sagilu pia unajengwa juu ya msingi ya tamaa ya pesa na ubinafsi. Anatumiwa vilevile na Sagilu kuhujumu haki za Waketwa, mbali na kutumiwa na Sagilu kuwaangamiza maadui zake kibiashara. Hakujali maslahi ya wengine, ila yake binafsi. Huo ni ubinafsi na tamaa ya pesa. Kumbuka lile chumba la ukahaba linaitwa Red Beats Lodgings, ilikuwa ni ya Sihaba ambayo alikuwa anatumia watoto wa kike wachanga, watoto wadogo kufanya biashara. Ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Soma kifungu hiki kisha ujibu maswali yatakayofuata. Soma kifungu hiki kisha ujibu maswali yatakayofuata. Mangwasha siku zote hizi ulikuwa unachezwa. Mangwasha siku zote hizi ulikuwa unachezwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani? Kuna Osama kuliko huyu, alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akajiuliza kimoyomoyo, kwa nini Mungu aliruhusu moto kumutia kwenye shimo la maangamizi na wanawe? Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia. Humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni ama kumuasa dhidi ya kuabudu maovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo maovuni, uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Changanua mtindo katika dondoo hili. Changanua mtindo katika dondoo hili. Unapochanganua mtindo, unataja mtindo kisha unatolea mfano. Mfano, kuna usungumzi nafsi. Usungumzi nafsi, Mangwasha, siku zote hizi nilikuwa unachezwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyo. Kwa hivyo unaona Mangwasha anajizungumzia. Hiyo ni uzungumzi nafsi. Kwa hivyo unatoa mtindo kisha unapea mfano. Taswira sikivu, alijishusha pumzi kwa nguvu. Swali la balagha, kuna Osama kuliko huyo? Kuna swali la balagha hapa tunaona anauliza kwamba kuna Osama kuliko huyo. Hilo ni swali la balagha. Kuna chazanda, kuna Osama kuliko huyo? Hiyo ni chazanda. Kinaya, Mungu huruhusu mabaya. Kinaya, Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kufunza waja. Ni kinaya kwamba kwa sababu hatutarajii Mungu kuruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza wanadamu. Kwa hivyo ni kinaya. Takriri, neno maovu limerudiwa. Tanakuzi, waliomo na wasiokuwemo. Hiyo inaitwa tanakuzi, waliomo na wasiokuwemo. Kuna mdokezo wa methali, ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Eleza umuhimu wa mandhari ya kanisani aliko Mangwasha katika kukuza riwaya ya Nguu za Jadi. Alama ni 5. Mandhari haya yanaibua maudhui ya ndoa. Mangwasha ameolewa na Mrima na wana watoto wawili, Kajewa na Sayore. Mandhari haya yanachimusa maudhui ya utabaka. Mabwenyenye mmoja anayetaka ardhi mchini Talia anasababisha moto unaofurusha akina Mangwasha. Hapa ni si mchini Talia lakini ni Matango. Mandhari haya yanamjenga Mrima kama hatari kwa usalama. Mangwasha anajizemea kuwa hakuna mtu hatari duniani kama Mrima. Anamlinganisha na Osama bin Laden. Mandhari haya pia yanaonyesha uhasama wa jamii za nchi ya Matuo. Zamani Waketwa na Wakule walizozania mifugo, wakamwindana na kupokonyana mifugo. Mandhari haya yanaibua maudhui ya chuki, chuki iliyowavaa Wakule. Hata ukame na njaa viliposhamiri, Waketwa waliandamwa na kumiminiwa lawama. Mandhari haya vilevile yanachimuza maudhui ya ufisadi. Tunaambiwa kuwa Chifu Mshabaha alikuwa amepokea murungura huku ardhi ikinyakuliwa. Mandhari haya yanaibua nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke alitakiwa kusikiliza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Fungua tu. Eleza jinsi mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi, eleza jinsi mwandishi wa riwaya za Nguu za Jadi ameangazia asasi ya ndoa. Alama 10.
Mwanamume ni mwandani wa karibu wa mkewe. Mrima alikuwa mwandani wa karibu wa Mangwasha. Pili, mwanaume anafaa kufariji na kumkinga mkewe dhidi ya manyanyaso kazini. Mrima alimuhifadhi na kumkinga mkewe na manyanyaso kazini dhidi ya Mshabaha, Chifu Mshabaha na Sagilu vile vile pia. Mume anastahili kumuhifadhi na kumtunza mkewe. Mrima alimuhifadhi na kumtunza mkewe vyema kabla ya kuanza ulevi. Wanandoa wanapaswa kuombeana kwa Mungu kuwakinga dhidi ya mabaya. Mangwasha anamwombea Mungu amkinge Mrima dhidi ya mabaya. Ndoa pia huanza kwa wachumba kusuhubiana. Usuhuba baina ya Mrima na Mangwasha ulipamba moto baada ya miezi mingi. Ndoa hutokana na mapenzi na heshima, wala si utajiri wa mtu. Mangwasha aliamua kuolewa na Mrima kwa kuwa alikuwa anampenda. Hakufuata pesa. Angefuata pesa angeolewa na Sagilu. Lakini tumeona kwamba ndoa hutokana na mapenzi na heshima, wala si utajiri wa mtu. Ndoa huanza kwa kufunganishwa wachumba wawili. Mrima na Mangwasha walifanya harusi katika kanisa la Mtakatifu Marko mjini Talia. Ndoa inapaswa kutawaliwa na bashasha na furaha kuu. Maisha ya ndoa ya Mrima na Mangwasha ilitawaliwa na bashasha na furaha kuu kabla ya Mrima kudanganya na kuanza ulevi. Ndoa hunawiri kwa kupata watoto. Ndoa ya Mangwasha na Mrima ilinawiri, wakabarikiwa na watoto wawili, Sayore na Kajewa. Ndoa zinakabiliwa na tufani au changamoto. Mangwasha alikuwa amekabiliwa na changamoto katika ndoa yake, kwamba yeye ndiyo alikuwa anachunga watoto peke yake baada ya Mrima kuanza ulevi, akawa yeye ndiyo baba ndiyo mama. Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zinakumba ndoa. Wanandoa hawastahili kufichana chochote. Mangwasha anamwambia Mrima asimfiche chochote kwani ni mkewe. Asante sana.